The Bible is telling Jesus, he died.
Biblia inatuambia Yesu alikufa,
After dying, he rose again.
na baada ya kufa alifufuka tena.
After rose again, he not just went to heaven.
Baada ya kufufuka hakwenda tu mbinguni,
He assured us the promise,
alituhakikishia ahadi,
the promise of the Holy Spirit.
ahadi ya Roho Mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But what was the main?
Lakini kusudi lake lilikuwa ni lipi?
Because the Bible is telling us Jesus, when he was living this world, he was teaching every day.
Kwa sababu Biblia inatuambia Yesu alipokuwa anaondoka hapa duniani, alipokuwa anaishi hapa duniani, alikuwa akifundisha kila siku.
He was teaching every day.
Alikuwa anafundisha kila siku, kila siku.
Every day. But still it was not enough.
Lakini bado haikutosha.
When he died, he said, the knowledge that I teach them,
Alipokufa akasema, yale maarifa niliyowafundisha hayajatosha.
it is not enough. I must give them
Lazima niwape
the spirit of my Father that is in me.
roho wa baba yangu aliye ndani yangu.
You can see it. He said, it is not enough.
Unaweza kuona sasa. Anasema hayajatosha.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiri.
How many books is 3 years?
Ni vitabu vingapi kwa ile miaka mitatu?
How many miracles 3 years?
Ni miujiza mingapi kwa miaka ile mitatu?
How many miracles 3 years?
Ni miujiza mingapi kwa miaka mitatu?
How many testimony?
Ni shuhuda ngapi?
Many testimony.
Ni shuhuda nyingi mno.
Be enough us to believe.
Ingetutosha sisi kuamini.
But it still is saying,
Lakini bado anasema
it is not enough.
Haijatosha.
I must give them
Lazima niwape
the spirit of my Father in me.
Roho wa baba yangu aliye ndani yangu.
So that he can keep reminding
ili kwamba aendelee kuwakumbusha
what I taught them.
Kile nilichowafundisha.
Do you get it?
Umeweza kuona?
And to keep teaching again.
Na aendelee kuwafundisha tena Mambo mapya.
The new thing. But what I taught them
lakini kile nilichowafundisha
when I was in the world.
Nilipokuwa duniani.
So what the meaning of it?
Lakini nini maana yake sasa?
Human, he has a low capacity of the memory.
Mwanadamu Ana kiwango kidogo sana cha kumbukumbu.
Low capacity of the memory.
Kiwango kidogo sana cha kumbukumbu.
That's why he said, the only thing that can make them
Ndio maana anasema kitu pekee kitakachowafanya
to remember all that I teach them
wakumbuke yote niliyowafundisha
is only the spirit of my Father.
Ni roho wa baba yangu tu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Say, no, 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 no.
Nasema hapana.
Yes, I teach them a lot.
Ndio, nimewafundisha mengi mno.
Many.
Mengi.
Many.
Mengi.
It's uncountable.
Hayahesabiki.
Jesus, he was teaching every day.
Yesu Alikuwa anafundisha kila siku.
If we could collect all his teaching,
Kama tungeyakusanya mafundisho yake yote, ingekuwa ni vitabu vingi mno.
many books, Many books.
Vitabu vingi mno.
Because he was teaching every day.
Kwa sababu alikuwa anafundisha kila siku.
Daily he was teaching.
Kila siku alikuwa anafundisha wanafunzi wake.
His disciples. But still he said it is not enough.
Lakini bado anasema haijatosha.
Because human being, he has a low capacity of the memory.
Kwa sababu mwanadamu ana kiwango kidogo mno cha kumbukumbu.
Very low capacity.
Kiwango kidogo sana cha kumbukumbu.
Of the memory. That's why he needed help.
Ndio maana Anahitaji msaada.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He needed what? Help.
Anahitaji msaada.
He said, yes, they are my disciples.
Anasema ndio, hawa ni wanafunzi wangu, lakini
but human being,
mwanadamu, mwanadamu
human being, when he was created,
alipoumbwa
he had a low capacity of memory.
Aliwekewa kiwango kidogo cha kumbukumbu.
So you can teach him today.
Kwa hiyo unaweza ukamfundisha leo,
Tomorrow he can forget all.
Na kesho akasahau yote.
That is a human being.
Huyo ndiye mwanadamu.
Because of that low capacity of the memory.
Kwa sababu ya hicho kiwango kidogo cha kumbukumbu.
Just imagine the teaching of 3 years.
Hebu jaribu kufikiri tu Mafundisho ya miaka mitatu.
Some of you now,
Baadhi yenu sasa,
if I told you, I ask you,
kama nitakuuliza,
last year November,
mwaka jana mwezi wa 12,
the last service, Sunday service,
na ibada ya Jumapili ya mwisho,
what I was teaching you,
nilifundisha nini?
Can I ask somebody, you say, hey,
Nikimuuliza mtu yeyote hapa atashtuka na kuinamisha kichwa chini.
The answer it will be sikumbuki. Others say, don't mention my name. Hey, hey, hey,
Wengine wanasema usije ukataja jina langu.
Please.
Tafadhali sana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see. All is because of The low capacity of the memory of human.
Unaweza kuona. Yote ni kwa sababu ya kiwango kidogo cha kumbukumbu.
So God is saying, no,
Kwa hiyo Mungu akasema hapana, wanahitaji msaada.
they need help. The help of who?
Msaada kutoka kwa nani?
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
He will teach them the new thing
Atawafundisha mambo mapya
and he will remind them what I taught them.
na atawakumbusha kile nilichowafundisha.
Two things. He will teach them the new thing,
Mambo mawili. Atawafundisha mambo mapya,
but he will remind them because of the low capacity of the memory
lakini atawakumbusha pia kwa sababu ya kiwango kidogo cha kumbukumbu
that they have.
walicho nacho.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Sometimes you may not know the importance of the Holy Spirit.
Wakati mwingine unaweza usijue umuhimu wa Roho Mtakatifu, lakini nawaambia
But I'm telling you, Holy Spirit is the best friend ever.
Roho Mtakatifu ndio rafiki bora kuliko.
It's the only voice that can tell you stand up again.
Ndio sauti pekee inayoweza kukwambia simama tena.
It's only the voice
Ndio sauti pekee
that can make you
inayoweza kukufanya
to stand again.
usimame tena.
No matter how down you will be, no matter how years will be down,
Haijalishi ni kwa miaka mingapi utakuwa chini.
no matter how many times you sleep and no one is caring about you,
Haijalishi mara ngapi umelala chini na hakuna anayejali.
when you fall down, everyone just passing it like a priest.
Unapoanguka, kila mmoja anakupita tu kama kuhani.
It's just passing you. Just passing you.
Anakupita tu, anakupita, anakupita.
Just passing you. You're there 3 years, 4 years, 7 years.
Uko pale miaka mitatu, miaka minne, miaka 7, lakini bado Roho Mtakatifu atapita karibu nawe,
Still, Holy Spirit, He will pass after you. And I will tell you, wake up.
naye atakwambia amka.
He will tell you, wake up.
Atakwambia amka.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He will tell you, wake up.
Atakwambia amka.
The Bible is telling us there was a one of the man that the thief, they just beat him and was tough.
Biblia inatuambia
He fall down.
kuna mtu mmoja ambaye wanyang'anyi walimvamia wakampiga na kumwangusha chini,
That priest, they pass.
lakini kuhani alipita pale
A different servant, they passed there.
na watumishi wengine tofauti tofauti nao wakapita pale.
But there was a time that Samaritan man just passed there.
Kuna wakati Msamaria mwema naye akapita pale.
The Samaritan man presented the Holy Spirit.
Yule Msamaria mwema anamwakilisha Roho Mtakatifu,
I mean, the man with the Spirit inside.
maana yake mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake.
He said, no, no, no.
Akasema hapana.
He picked the man.
Akamnyanyua yule mtu, akamsafisha
He just cleaned him. He carried him.
na akambeba.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So I want to tell you one thing.
Kwa hiyo ninataka nikwambie kitu kimoja.
That's what I'm saying. The knowledge of God
Ndio maana nasema maarifa ya kimungu
is something so special in your life.
ni kitu ambacho ni cha muhimu sana maishani mwako, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Knowledge of God is life.
Maarifa ya kimungu ni uzima.
Knowledge of God
Maarifa ya kimungu,
is your future. So you must make sure
kwa hiyo lazima uhakikishe
among the 100% of the knowledge,
kati ya asilimia 100 ya maarifa,
99% must be from God.
asilimia 99 yatoke kwa Mungu
One from the world.
na moja tu ndio yatoke duniani, kwa sababu tunaishi hapa duniani.
Because we are living in this world. You must know how to Google.
Lazima ujue namna ya kugoogle,
But what matters?
lakini chenye maana zaidi ni maarifa ya kimungu.
God knowledge. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.